Mgombea Mheshimiwa Ngwali, bila shaka umetia na sahihi hapa. Nani mwingine? Mheshimiwa Chaurembo. Mpiga kura wako kule na wewe umethibitisha aliyopata, na mwenyekiti wangu pale amethibitisha yaliyopatikana na sahihi ninazo. Wa kwanza niseme Bwana Abdullah Muhammad Saidi hakupata kura hata moja. Wa pili, mgombea wa pili alikuwa Engineer Ivan Jackson Maganza, naye kura hazikutosha, hakupata hata moja. Watatu, ndugu David Daudi Mwaijojele hakupata kura hata moja. Wanne, Bwana Georges Gabriel Busungu, huyu naye hakupata kura hata moja. Watano, Bwana Kunje Ngombale Mwiru hakupata kura hata moja. Wa sita, Bi Maimuna Saidi Kasim hakupata kura hata moja. Wa saba, Bwana Ndonge Saidi Ndonge, yule aliyeupiga mwingi na aliyesema ukweli, Mama Samia kapiga mwingi, lakini hapa hakupata kura. Ila aliyoyasema ni kweli, Mama Samia akapiga Mama Samia akapiga mwingi, yale ni ya kweli, na tuzo nyingi kapewa pale, najua amepata tuzo za kutosha kwa maneno ya ukweli aliyosema, lakini muda haujafika. Wajumbe hawa hawatabiriki hawa. Kina Esther wanamchekea alafu wanamnyima kura. Haya, wanane, Bwana Sadun Abramani Hatibu, huyu mwakilishi wake alikuwa Bwana Ngwale, Mheshimiwa Ngwale. Hakupata kura. Wa tisa, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Wa tisa, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Huyu ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, amepata kura zote 376. Mbona msimamo?
Tuna imani na Samia. Ya, tuna imani na Tulia. Tulia kweli kweli kweli, Tulia Tulia.
Aima.
Tulia kazichukua zote mpaka wapinzani hakupata.
Haya,
Jamani, jamani.
kwanza niwapongeze sana. Hili ni bunge la karne ya 21 kweli. Hakuna kura iliyoharibika. Kwa hiyo nataka nimtangaze kwa mamlaka nilionayo mlionipatia nyinyi, mliyemchagua leo Kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Naomba wabunge wachache wamtafute huko aliko ili aje asikie matokeo yake hapa. Aletwe hapa. Mleteni hapa Dr. Tulia Ackson. Esther, na wewe nakuteua, kamtafute Tulia. Kamtafute. Lucy kamtafute Mheshimiwa Spika. Sawa. Nenda ni pale. Namuita katibu. Waheshimiwa wabunge, tukae. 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 Nimkaribishe katibu.
Kiapo cha Spika.
Ndugu zanguni, hatua inayofuata ni kiapo cha spika. Lakini nitoe maelezo kidogo. Subiri kidogo. Baada ya kiapo hiki, mimi nitamsindikiza Mheshimiwa Spika, maana atakuwa tayari Mheshimiwa Spika nje, halafu atarudi rasmi akiwa spika, sisi tukiwa tumetulia hapa. Naomba niwashukuru sana wote waheshimiwa wabunge kwa kazi hii mlionipa. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeendesha kwa heri, lakini nirudie yale yote ambayo tumesema. Tunaamini bunge letu ni moja na tunaamini kwamba spika tuliyemchagua huyu atakuwa ni mlinzi na mlezi wa muhimili huu wa bunge. Lakini na kama mnavyomjua Dr. Tulia anajua kwamba pamoja na kwamba yeye ni kiongozi wa muhimili, lakini kuna kiongozi wa nchi, kuna mkuu wa nchi na kuna amiri jeshi mkuu. Anajua mipaka yote hii kwamba yeye ni muhimili wa bunge, lakini yuko rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Samia Suluhu Hassan. Hili analijua. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nitashuka, tutakwenda kusikiliza kiapo, alafu baada ya hapo waheshimiwa wabunge tutamsindikiza Mheshimiwa Spika, lakini sisi tutulie humu ndani ili baadaye Mheshimiwa Spika atakuja kumalizia mambo yake. Na mimi kwa hapa cheo changu kimefutwa.
Mimi Tulia Ackson naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mtazamaji wa Bunge TV, unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa bungeni Dodoma. Sasa ni rasmi, Daktari Tulia Ackson ndiye spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi uliofanyika hivi punde ulioshirikisha jumla ya wagombea 9 kutoka vyama tofauti tofauti. Lakini katika matokeo ambayo yametangazwa hivi punde na mwenyekiti Mheshimiwa William Lukuvi ni kwamba Dr. Tulia Ackson ndiye mshindi mara baada ya kuibuka kidedea kwa kupata kura 376.